Katika dokumenti hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mengi yamezungumzwa, nitagusia machache kukazia vile ambavyo wenzangu wamezungumza. Cha kwanza, moja ya vitu ambavyo ni vizuri vimefanyika hapa kwetu na umesema tuseme na tusiviache, ni kuifanya kwamba serikali kuichukua hii sera ya kuichukua sekta binafsi kuwa ni injini ya ukuaji wa uchumi. Nadhani hili jambo ni zuri na ni sahihi kwa wakati wetu wa sasa, kwa sababu sera ya serikali yetu imebadilika, sio sera tena ya kijamaa. Kwa hiyo serikali haimiliki tena ile mihimili mikuu ya uzalishaji wa uchumi. Kwa hiyo bahati mbaya wakati mwingine huwa private sector inasahuliwa, lakini hiki ni kitu kizuri kabisa ambacho hatupaswi kukiacha, na tuna kama ambavyo sera hii naona pia imegusia kwamba lengo lake ni kutaka kuwa na sekta binafsi bora ambayo itakuwa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na haya mambo mengine. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinajenga sekta, mimi nitajikita hapo, vinajenga sekta binafsi bora. Kitu cha kwanza ambacho kinajenga sekta binafsi na ambavyo wamegusia hapa wenzangu, na bahati nzuri ni ukipitia kwenye dira kimezungumziwa, ni sekta ya fedha. Hatuwezi kuwa na sekta binafsi yenye nguvu iliyotanuka bila kuwa na sekta bora ya fedha. Kuna mabadiliko na kuna maendeleo katika sekta ya fedha hapa kwetu, lakini kama dira ilivyogusia, iko haja ya kuboresha huduma zinazopatikana katika sekta hii. Naona serikali imeanzisha benki ya ushirika, kuna benki ya kilimo, pia tuna benki yetu ya investment ambayo inahitajika kuongezewa nguvu. Amezungumzia hapa ndugu yangu. Tunapozungumzia investment tulizokuwa nazo benki kubwa zote hapa Tanzania ni commercial bank. Hatuna investment bank. Investment bank yetu iko undercapitalized, si siri. Na kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na miradi mikubwa ya kimkakati, lazima jambo hili liendelee kupewa nguvu na kuwe na mabadiliko makubwa ya kutanua wigo. Moja ya maeneo ambayo ni shida kabisa kupata ufadhili wa kifedha hapa kwetu ni katika sekta ya kilimo. Bahati nzuri sekta ya kilimo imegusiwa pia katika dira hii, lakini mimi ninaiona kama sekta ya kilimo pia ni sehemu ya kuchochea maendeleo na uzalishaji viwandani ambao umezungumzwa pia katika dira hii, ili tuwe tuna uzalishaji mkubwa viwandani, viwanda ambavyo vinachakata mazao yanayotokana na kilimo. Kuna hii linkage kwamba watu watazalisha, wenye viwanda watapata mazao, alafu baadaye wataweza kuzalisha bidhaa ambazo zitauzwa hapa ndani ama nje ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri, yani limezungumzwa na nadhani waliopata nafasi ya kuchangia huko wamechangia, lakini ningependa tu kusisitiza kwa sababu kuna upungufu mkubwa kwenye sekta hii. Tunapozungumzia kilimo hapa kwetu sasa hivi huwa na mara nyingi, bahati nzuri ama mbaya, for the last 5-6 years mimi nashughulika na kilimo, sehemu kubwa ya watu wanaofanya kilimo hawana access ya finance. Nitawapa mfano, bahati mbaya pana kamera hapa, lakini nitawapa mfano rahisi. Sisi tulikuwa tuna mradi wa Bagamoyo Sugar. Ni mradi ambao unahitaji mtaji wa almost kama dola milioni 120. It was next to impossible kupata financing kutoka kwenye mabanks hapa, licha ya reputation ya ukubwa wa makampuni ya BAKHRESA, simply kwa sababu ni mradi wa kilimo. Kama isingekuwa muscles za Bakhresa Group, ule mradi ungekuwa ni historia, kwa sababu tulilazimika kukopeshwa pesa na kampuni mama kama dola milioni 30 40 tuanze, ndio benki hii itawapa milioni 5 wana testi, au wengine wawapa milioni 10. Na tuishukuru serikali, TAD, I mean, benki yetu ya kilimo ndio imekuja kuokoa jahazi kumalizia pale tulipobakia. Lakini huu ni mradi huu mmoja. Huyu bwana amezungumza mradi wa chikichi, mimi na mradi wa chikichi huko kwenye drawing board. Unapozungumzia production kwenye chikichi, unazungumzia Miaka 8 mpaka 10. Kwa aina ya setup ya financing tulizokuwa nazo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nisingependa kurudia ambayo yamezungumzwa na wenzangu, lakini nilitaka kusisitiza tu hilo kwamba tunapokwenda mbele, tunapoangalia uzalishaji na sekta binafsi, moja ya sekta binafsi ambayo imesahauliwa ni wakulima. Wakulima ni katika sehemu ya sekta binafsi ya nchi, lakini huwa hawazungumzwi kama ni sehemu ya sekta binafsi kwa sababu ni wako katika mnyororo wa kuongeza thamani na uzalishaji, na wenyewe pia wanajisahau kwamba watu wakulima wengi wetu wengi wamekuwa wanapenda kuonewa huruma na wanapenda kulalamika bila kujipanga na kuona vipi wataweza kuchukua nafasi ya opportunity zilizopo sokoni. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwa sababu tunazungumzia dira ya taifa na population yetu inaongezeka na vijana watakuwa wengi, nilikuwa nafikiri sasa it's high time pia kufikiria vipi kama taifa tutawaengage vijana wengi zaidi kwenye kilimo. Tutakifanya vipi kilimo kivutie na kupata vijana waingie katika uzalishaji? Wako watu na kuna mifano ya baadhi ya sehemu ambapo vitu hivyo vimefanyika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ili kuifanya private sector iwe vibrant kama inavyozungumzwa kwenye dira hii, wamezungumza wenzangu, tunahitaji sheria wezeshi, tupunguze bureaucracy na tuwe na sheria ambazo zina facilitate mazingira ya kufanya biashara. Nafahamu tumelianza hilo na nadhani pia ulikuwa nalo hili na mpaka leo nadhani liko chini ya wizara yako, lile swala letu la blueprint. Kile kilikuwa ni kitu kizuri kwamba serikali imeona kuna taasisi 4, 5, 6 more or less, kuna ile wanaita multiplicity nyingine na over regulation kwenye baadhi ya maeneo ambao kwa kweli yana kwaza na yana limit ukuaji wa biashara. Mimi huwa natoa mfano, Tanzania ni moja ya nchi chache yenye sheria na taasisi zinazo regulate export. Sisi tunafanya export kwenye nchi nyingine tunazofanya biashara. Hakuna taasisi zinazo regulate export. Ukitaka kufanya export na mteja wako, wao mwenye nchi atakao import wanajua wao. Lakini hapa kwetu utakuta kuna taasisi 5 mpaka 6. Kachukue kibali cha huyu, nenda kachukue certificate ya yule, ka apply sijui hichi, ili tu ufacilitate.
Wakati nataka export ziongezeke.
Unataka export ziongezeke.
This is just confusion, sio?
Kwa hiyo tunapozungumzia, na limezungumzwa ile kwenye dira pia, tunataka tuongeze mauzo ya nje na export.
Yeah.
Sasa tunafanya nini? Nadhani hili linaweza likawa ni katika zile enablers tunapoangalia hizi sheria na taasisi zetu. Niliambiwa siku hizi haziitwi za udhibiti, zinaitwa za urekebu.
Urekebu. Nilianzisha mimi hilo term. Na alafu watu hawataki ku recognize hiyo contribution yangu.
Ipo ni mimi niliwahi kuizungumza pahala nikaambiwa hiyo siku hizi sio udhibiti, ni urekebu, na mimi nimeikuwa.
Urekebu.
Kwa hiyo tumeambiwa tunatakiwa tulione hilo kwa sababu kwa kiwango fulani ina limit export potential. Lakini jingine tunapozungumzia export, tunazungumzia export ya mazao ya kilimo. Kuna kitu hapa kwetu sisi tukiwa kama Watanzania tumekisahau. Hapa kwetu kuna notion moja ambayo sio nzuri ya watu wanaofanya biashara kuitwa wachuuzi na madalali, wakawa hawapendwi, kwamba katika baadhi ya maeneo anaonekana nani yule yule dalali tu, hana shamba hana nini, lakini ananunua mazao anauza. Lakini kwenye nchi za wenzetu hawa watu ndio wanaopromote export na ndio wanaopromote kilimo, kwa sababu wana provide access ya market kwa wale wanaozalisha, lakini kwa capacity waliokuwa nao na potential walizokuwa nazo wanaweza wakapata access ya export market.
Kilimo.
Unapozungumzia export, unazungumzia sijui mambo ya LC, unazungumzia mambo ya freight za international, unazungumzia mambo ya kuwa na international credit facility whatever. Hakuna mkulima atakayefanya hichi kitu. Kwenye baadhi ya nchi wana vitu wanaviita Export Promotion Authority za agriculture, kwamba wewe sijui mkulima wa nyanya watakuunganisha na wanunuzi wa nyanya walioko nchi fulani, wewe mkulima wa mananasi watakupa requirement na watakuunganisha na watu wa namna hiyo.
Hapa kwetu hatuna, lakini nafikiri kwamba tunaweza tukapromote hata vijana wakaweza kufanya katika hilo. Tuachane na ile notion ya kuwa tunawachukulia wale wanao aggregators na wanaofanya biashara ya kwenda kukusanya bidhaa na kuziuza, kwa sababu ni sehemu muhimu ya private sector, lakini nayaona pia yana uwezo mkubwa wa kusaidia kilimo chetu. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, tumezungumzia swala la human capital. Tuwe wa kweli pia maendeleo ya private sector kwa maana ya viwanda, mabenki, biashara yanahitaji watu talented. Na sio tu talented, pia watu wenye integrity, watu wenye soft skills, watu ambao wako tayari kujifunza. Sasa hili ni swala ambalo kama nchi pia tunapaswa kuliangalia. Tuna quality ya aina gani ya watu wanaomaliza katika level zetu mbalimbali? Tusizungumzie magraduate tu wanaotoka katika, bahati mbaya miaka yapo katikati polytechnic zimekufa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya concentration ya nchi imekuwa ni kuzalisha magraduate, lakini wale waliokuwa ma technicians, kuna uhaba mkubwa sasa hivi wa matechnician huko kwenye soko, na nadhani imefikia wakati kama nchi tujiassess. Je, tunahitaji magraduate ama tunahitaji matechnician? Bahati mbaya kabisa mimi niliwahi kualikwa kwenye mradi mmoja wa HEET. Mimi ni mjumbe, kuna ule mradi wa HEET unasaidia kidogo. Nilizungumza pahala, profesa mmoja atanisamee, akasema wewe kijana unataka sisi university vigeuke kuwa ni polytechnical. Lakini hao magraduate mnaowazalisha mnategemea waende wakafanye kazi kwenye hizo private sector. Kazi zilizopo huko ni kazi za technician.
Technician.
Kwa hiyo wewe kama umekaa, samahani Profesa Semboja, kama wale wewe umekaa huko na chuo chako, una mtaala wako, unatengeneza wanafunzi ambao hawafiti kwenye soko la ajira, ni kikwazo kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na mimi nimefurahi kuwa tumeliweka katika dira yetu, kwa sababu ili tuendelee na ili tujenge hizo sekta wherever tunafikia, lazima tuwe na watu wa namna hii. Haifurahishi na sio jambo la kujivunia. Nchi hii imepata uhuru zaidi ya miaka 60 sasa, lakini bado tuna import technicians kutoka maeneo mbalimbali duniani simply kwa sababu mifumo yetu haiwazalishi watu hawa. Kwa hiyo mimi sitegemei kukusudia kwa critical, lakini nilikusudia ku emphasize vitu ambavyo nyinyi wenyewe mmeviona na ni vizuri kwa kweli. Nafikiri tunavihitaji vitu hivi ili tupate hiyo sekta imara binafsi. Basi tukiwa na mifumo mizuri ya sheria, kukawa kuna uwezeshaji wa kifedha, lakini pia mifumo yetu ya elimu ikazalisha watu ambao wanaweza wakatumika kuongeza tija kwenye uzalishaji katika sekta hii binafsi, lakini pia bila kukisahau kilimo na sekta ya kilimo. Nilikuwa namtania waziri wetu wa viwanda na biashara hapa Serena Hoteli just last 2 weeks, last month, sisi tulikuwa tunazindua moja ya juisi yetu. Ni aibu kwamba Tanzania haizalishi pesheni hata tani 20,000 kwa mwaka. Ukisema leo nataka juisi ya pesheni, mji mzima hapa patatokea vilio, hamtopata pesheni huko majumbani mwenu, kwa sababu pesheni inayozalishwa, huyu anazalisha robo eka, yule anazalisha 1 eka, yule anazalisha miche 15, yule anazalisha miche 20. Imefika mahala nadhani kilimo chetu tunatakiwa nacho wakulima waone kama ni kazi na ni biashara, lakini pia ina complement sekta ya uzalishaji. Na baada ya hayo machache, kwa kweli ni shukuru pia kama ambavyo wenzangu wamesema, kwa kuwa tumepata nafasi ya kukaribishwa, tutoe mchango wetu na tufikiri nini ambacho ni wa muhimu, na mimi nimeipitia hii document vilivyowekwa kwa kweli muhimu, kama tutavitekeleza kama tulivyokusudia. Mimi pia naamini moja ya vitu ambavyo vimekuwa havitupi matokeo ni kwamba ukuaji wa sekta yetu ya kilimo hauwiani na watu ambao wapo kwenye sekta hii ya uzalishaji. Kwa hiyo kama tutaweza kufanya mambo machache kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, mimi nina imani kabisa uchumi wetu huu tunaweza tukafikia hili lengo na kupita.
Shukran.
Ndani ya hiyo miaka 25 tuliyojiwekea. Nashukuru.
Shukrani sana. Thank you very much. Bwana Mtambalike?
Na mimi kama walivyotangulia kusema wenzangu, kwanza kwa namna ya kipekee kabisa naomba ni washukuru kwa kunipatia hii fursa ya kuja kutoa mchango wangu. Watu wako wengi, wangeweza kuja watu wengine kutoa michango yao. Naomba niongezee tu kwenye michango ya wenzangu. La kwanza kabisa nadhani jambo ambalo ni la msingi sana, tujue kabisa by the time tuna realize hii vision kama nchi, mimi nilikuwa napiga hesabu hapa, mimi nitakuwa ndo nastaafu, nitakuwa 65 years old.
Of course.
Kwa hiyo najiuliza hii vision binti yangu aliye inamsaidia nini na atakuwa anaishi dunia ya namna gani? I think that's very very important, kwa sababu tusije tukakosea tukazani tunatengeneza vision yetu sisi. That's very very important. Kwa na sikiliza mtaalamu mmoja anasema, kwa sababu tuko kwenye kamera, baadhi ya hizi kampuni kubwa za magari, sitoitaja brandi, wakati wanafikiria the car of the future, wanaitaga watoto wadogo kabisa wale wa miaka 4, 5, 6, wanaambia hebu choreni gari itakuwaje. Wale wanakuwa wanachora gari ya future itakuwaje. Kwa mtoto unajua mara nyingi hafikirii the existing system, haifikirii gari ambayo ina taa mbili wewe umeizoea. Atachora gari na taa nne, yani atachora kitu something funny, something completely new. Kwa nadhani document hii imeshiba, mimi nimezisoma zote mbili. Ni document ambayo is very insightful na nitaomba kuungana na kakaangu hapa. Nadhani changamoto nyingine ambayo tunayo sisi bwana, tuna document nzuri sana as a nation. Ukisoma ST policy ya Tanzania 1996, kuanzia 96 mpaka sasa hivi, still the document is extremely relevant and is one of the best document. Na najua zaidi ya nchi 4 au 5 za Afrika wamerefer ile document wakati wanatengeneza STI policy zao. Because the key issue is we have a very good document. Kwa mchango wangu wa kwanza ni how do we make sure this document is practical, is relevant, is contextual, and how do we effectively implement it. Kwa mchango wangu wa kwanza. Mchango wangu wa pili ni kwenye issue ya demographic dividends. Nilikuwa naangalia hapa kwenye AI, median age ya Tanzania ni 17.4 years old. Kwa hiyo hii ni teenage nation. Hii ni nini? Ni teenage nation ukitizama. 15 of the fastest growing cities in the world are in Africa. 3 of them are in Tanzania. Kwa tuna issue nyingine ambayo pia hapo ni nini? We have one of the fastest growing population. Kwa hiyo maana yake wakati tunafikiria hii vision, inabidi tufikirie tuna cope vipi na haya mabadiliko ya population. Wanasema Dar es Salaam will attain mega city status sio mbali 2030. Tutakuwa na more than 10 million inhabitants living in Dar es Salaam. Possibly by then safari ya Dar Moro itakuwa ni rahisi kuliko safari ya kutoka Kariakoo kwenda Kitunda kwa sababu ya complexity ya urban movement. Kwa maana yake tunavyo plan, tunavyofikiria, we have to start thinking hii miji yetu mikubwa, how are they going to be livable? Kwa sababu either tutakuwa na mega cities au tutakuwa na mega slums, na ni decision ya kwetu. Kwa hiyo tukiendelea kuangalia tena hapo kwenye eneo la demographic dividends, ukirelate sasa na issue ya education na skills, lazima tufikirie 2050 watu watakuwa wanafanya kazi gani. It's very very important. Most of hizi degree ambazo zinatolewa na diploma, sijui bachelor procurement and supply, diploma in file management system, sijui nini, hizi kozi na haya masomo yote hayatokuwepo. So likely tuna jeshi la watu ambao wako vyuoni wanafundishwa kwenye vitu ambavyo by 2030 hakuna kazi hata moja itakayokuwepo. Ukija kwenye private sector hapa, ndugu zangu wanajua ofisi ya registry inakufa kidogo kidogo, hakuna masijala tena. Kwetu huku hakuna madokezo, sio umeona eh? Na mafaili yote yako kwenye cloud. Sasa huyu kijana ambaye anasoma UDSM anafahamu kwamba faili zinawekwa kwenye clouds.
Anaweza akafika ofisini nikamwambia put your files in the cloud, akamwambia mawingu unafikaje mimi kote? Sio, umeona? Kwa hiyo how do we prepare? Tusifikirie sasa hivi kwa sababu hii vision ni ya baadaye. Baadaye hakuna tena ofisi ya registry, hakuna masijala. One of the most conservative sectors ni legal sector, lakini nao sasa hivi mafaili wanafanya e-filing. Sasa kama graduate ana graduate lakini hajui kufanya e-filing, tayari ushamtema nje ya system. Kwa hiyo aspect ya forecasting and foresighting is critical kwenye hii vision, kwa sababu tutakuwa tunaishi dunia tofauti kabisa. Naweza kukupa mfano mdogo. I spent only 30 minutes this morning, nimechukua hii document, katoa kwenye PDF, nikaweka kwenye Word, nikaya upload kwenye ChatGPT, nikaambia criticize this document.
Ikakupa.
Ikanipa all the criticism. Nikaambia benchmark with some other six countries. Where are we getting it right, where are we getting it wrong? Ikatoa insight zote. That's how efficient the world is. Kwa hiyo tunaenda kwenye kipindi ambacho tunasema is the age of augmented intelligence. Human and machine interaction inaongezeka, kwamba sasa hizi huwezi ukawa na kijana ambaye ni graduate hajui kutumia hizi tools ambazo zipo. Sasa tunamwandaa vipi kijana wa Kitanzania na haya mabadiliko? Kijana ambaye email zake zitakuwa zinajibiwa na AI, barua za kuomba kazi zitatengenezwa kwa AI, interview atakazoenda kufanya zitafanywa na AI, selection yake kwenye regional na global market system itadepend na prediction za AI nataka ifanye kitu gani. Sasa tukitizama hii vision ya 2050 ambayo mimi nitakuwa nastaafu, inabidi sasa tujiulize by the time mimi nastaafu au vijana wa Kitanzania wa muda huo watakuwa wanaishi kwenye dunia gani? This also informs sectors ambazo tumezichagua kama crucial sector. According to World Bank na AFC, the Africa's internet economy is estimated to reach 180 billion US dollar by 2030. Sasa kwenye digital economy unavyoizungumzia, mara nyingi perception ya watunga sera wetu wanaona ni kwa ajili ya sekta fulani vya watu ambao wako privilege, kwamba bwana Mtanzania wa kawaida IT vipi? Lakini sasa hivi how many Uber drivers do we have? Watanzania wangapi wanaishi kwa kutegemea Uber na Bolt kama madereva ambao wana kazi? Wako wengi. Hiyo tunaita nini? Tunaita platform economy. There's a platform they are using to make money. Kuna vijana wako kwenye Instagram, maisha yao ni kuuza vitu. Kuna vijana wana trade kwenye Facebook. Kuna watu wanaitwa influencers kwenye Twitter, wanalipwa pesa na wana survive kupitia hizo social media platform. Kwa hiyo tunapozungumza digital economy, tunazungumza gig economy, tunazungumza freelance economy, tunazungumza sharing economy, tunazungumza platform economy, tunazungumza content economy, tunazungumza creative economy. Sasa wale vijana wa Kitanzania, huo ndo uchumi watakuwa wanaishi in 2050, sio huu uchumi wetu sasa hivi. It's extremely important to plan for that, kwa sababu hiyo pia ita inform ni skills zipi tunawa equip sasa hivi ili waweze kuwa relevant hicho kipindi kikifika, na hakiko mbali, wana estimate 2030 tu hapo haya mambo yataanza kufanyaje kubadilika. Simuona, when you talk about logistics, logistics ya ulimwengu itabadilika. Most of the things will be moving virtually. Sijui umeona hizi traditional borders ambazo tuko nazo nyingi zitapotea. Vijana watakuwa na co-found kampuni Tanzania, makao makuu yako Uingereza, japokuwa hajafika, ana wateja Kenya ambao wana trade nao, partner wake yuko Nigeria. These are the future businesses. Kwa hiyo sasa unapofikiria reforms, ndio maana usikii ukiita taasisi zetu hizi umbrella organization, matatizo wanayo communicate wabeba makontena na matatizo wanayolalamika vijana ni vitu vitu tofauti. Wao watakwambia bwana, sisi hatuwezi kupokea payment kupitia PayPal. Wewe utaona PayPal ni kitu gani? Kumbe yeye akifanya kazi zake online anategemea alipo kwa nini? Kwa PayPal. Kwa kama banking system yao accommodate watu kutoka nje kuwalipa, kwake yeye ni changamoto. Ukimwambia kuna matatizo huko kwenye boda, gari haivuki, yeye wala hana habari, kwa sababu hana hizo lori za kuvusha kwenye boda, lakini anataka kama akidevelop software Tanzania, mteja wake yuko Ujerumani, mteja akilipa Ujerumani, yeye apate pesa yake. Kwa manake those are the new types of economy. Sasa Tunaziangaliaje? Mimi nilikuwa naamini one of the cross cutting issue kwenye hii kitu iwe ni hiyo how are we capitalizing on those demographic dividends, especially kwa umri na watu wetu na population ambayo tuko nayo. Lakini issue nyingine ni hii sector ambayo tunaita informal sector. Umeona, two-third possibly of our employment inatoka huko, na ukifanya zaidi utakuta hizi formal kazi zinazotolewa na GSM na BAKHRESA ziko chache sana. According to World Bank, they are not even contributing to 10% of our employment, ukilinganisha na ile jeshi ambalo linaingia kwenye mfumo wa sekta ya ajira kila siku. So how do we capitalize technology and innovation to make our informal sector more lucrative and attractive and more organized, ili sasa zile kazi zinazotolewa kwenye informal sector ziwe more dignified, ziweze kweli kumsaidia mtu na kutransform maisha yao? Narekodiwa hapa, not in a bad way, ila a young person ambaye anafanya kazi za photography na video production anatengeneza hela nzuri sana compared to an entrance level public employee. Nimefanya kazi serikalini 5 years. I can tell you for a fact, akipiga picha zake za kipaimara, akilipwa 800,000, akipata harusi za kurekodi video mbili tatu 1.5 in a weekend, ana hela yake nzuri tu ambao ni non taxed compare na ambao unasubiri mshahara mwisho wa mwezi. Sasa ukiongea na babangu mzee Mtambalike atakwambia, "I've sent you to school to get a proper engineering degree. Unaambia unataka kupiga picha." Sijui umeelewa. But in real sense, mpiga picha is a better opportunity ya kucontribute kwenye familia kuliko mimi ambaye na bahasha yangu ya kaki bado natembea barabarani. Sasa how do we also change the mentality? Ndio kwa nasema hapa Brother Sufiani ya kucapitalize kwenye skills. It's not just a knowledge economy. Well, do you have the skills? Kwa hiyo masuala ya competence based education, challenge based education, ambapo sasa zile four C's, critical thinking, effective communication, collaborative skills pamoja na creativity, kwa sababu that is what is going to shape the future. Kwa hiyo I think that's critical kwenye our education system. Issue nyingine ambayo ni very very important ni effective integration and innovation kwenye our economy. Unajua huku ukizungumza ubunifu ni umetengeneza gari, sijui umefanya nini, ubunifu si umetengeneza kitu kipya kipo, which is basically invention, but in real sense innovation hata kwenye governance tu, si umeelewa? Wanasiasa wanaweza kaniua, unatoa ma regional commissioner, unaweka CEOs wa run miji. You give them KPIs. You understand what I'm saying? Innovation kwenye governance systems, innovation kwenye processes, innovations kwa sababu we have very ambitious goals. The only way with the limited resources we have to attain them is to be innovative. We cannot continue to do the things the same way we did the past 60 years, expecting different results, kuweza kuachieve these numbers. These are not joke numbers. These are numbers you need to be very strategic, you need to be very innovative to be able to achieve them. Nilikuwa naangalia, alikuwa anasema hapo kakaangu Benson, zile strategies za India and how they attained those numbers. They are very innovative. They had to unlearn, relearn and learn again to completely change vile vitu ambavyo wanavifikiria. Kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo ni unorthodox and traditional kama nataka tupate haya matokeo. Eneo jingine ambalo nilikuwa nataka nizungumzie, tuna changamoto kubwa sana ya short termism and short term thinking. Sasa hii sijui tuna address vipi, kwa sababu it's a governance issue also. So somebody comes with a plan, with a very big plan, akija mtu mwingine ana scrap off kila kitu, anaanza tena na kitu chake kipya kabisa. Sasa huku kwenye sekta yetu sisi ya watu wa ICT na technology tunajua there was a massive investment kwenye national ICT broadband backbone, massive investment. Some point in time discussion ilikuwa ni last mile connectivities, telecenters, telemedicine and everything. Baadaye akija mtu mwingine anasema yeye kwanza tuachane nayo tufanye kitu kingine tena. Sasa you've bought a Mercedes Benz and at some point in time before you drive it you decide to use Toyota Vitz. You're getting what I'm saying, Mheshimiwa? Kwa hiyo short termism is another issue. Kwa hiyo how do we ring fence hii vision Ili akitokea mtu mwingine asije kusema bwana, ile vision hebu tuachane nayo, tutengeneze ka vision kingine ka miaka miwili miwili, tuangalie tunapataje matokeo na quick results nani. Of course flexibility is key, but on top of what? You cannot just be flexible without a clear path. Utakuwa unapiga tu mark time, lakini kwenda mbele inakuwa ni changamoto. Issue nyingine ni decentralization. The country is big. So if we expect every single decision has to be made in a centralized point, hizi indicators na matokeo mengine tunayohitaji itakuwa ni kazi sana kuyapata. Si mention jina la nchi, ila kuna nchi Afrika ambayo tunapenda sana kujicompare nayo, lakini ile population ya nchi nzima ndio idadi ya watoto tuliokuwa nao primary na secondary school Tanzania. Just to tell you how big our country is. Mimi ni mjumbe wa bodi ya taasisi ya elimu. Manake tukipeleka kitabu kwenye kila mtoto wa shule Tanzania, ni kwamba sehemu nyingine huko tumewapa kila mwananchi kwenye nchi kitabu kimoja asome. That's how big our country is. Sasa huwezi uka centralize kila kitu, especially when it comes to development. How do we decentralize decision making process? How do we create system ambazo hizi at a regional level, municipal level, watu wa can compete effectively with their clear mandate za development? Because that's another thing kwangu mimi niliona ni issue ya msingi ya kuangalia. Lakini issue nyingine we are all over the place. Tuna changamoto ya prioritization. We are just trying to do everything. Hata ukiziangalia document zetu, tunataka agriculture, tunataka nini, tunataka ndege, tunataka, we are all over the place. Sio umeona? I think it's about time we choose quality over quantity. What are the few things we can effectively do and attain result and do them to the best of our ability? One of my mentor anasema tatizo la Tanzania kila siku we look on what we have. We don't look on what we don't have. Kwa ukimuuliza Mtanzania tuna nchi kubwa, tuna arable land, tuna nini, what we don't have. One of the things we don't have is prioritization. We just want to do everything. Kwa sababu tuna kila kitu. Sasa it's no longer a blessing, it's a curse because you have everything. You want blue economy, you want red economy, you want what economy, you want almost everything because you just have it. Lakini tungekuwa hatuna, tuna vitu vichache tu, labda tungesema ngoja tukomae na trend yetu mpaka ifanye kazi, kwa sababu hii trend ndio itatutoa tu. Sasa hiyo changamoto ya kuwa na abundance and abundance mentality inaanza kuwa negative sasa, kwa sababu kila document tunayotengeneza tunataka tuguse kila kitu. Kwa hiyo nadhani emphasis ya quality over quantity is something that we need to do, na itatusaidia kwenye resource allocation, itatusaidia kwenye kwa equip young people with relevant skills. Una sekta zako nne ambazo ni crucial, una vyuo ambavyo vina support hizo sekta nne, una produce vijana ambao wana talent na skills kwenye hizo sekta nne, una create masoko kwenye hizo sekta zako nne. Yani it's very clear, the whole picture inakuwa imekaa vizuri. Sasa ukishakuwa na vitu kama 12 unajaribu kuvifanya, it's extremely difficult to get the output that you are looking for. Issue nyingine I think ambayo ni very very important, tuna tatizo kubwa sana la effective technology integration pamoja na inabidi tujiandae na adaptation ya hizo sasa emerging technologies, kwa sababu zitakuja tu, tunashindana nazo lakini zitakuja. So the key issue is kama tunamzungumzia Mtanzania wa 2050, possibly atakuwa anaishi na roboti. Kama sio roboti physical, atakuwa anatumia mfumo ambao kazi anayofanya itakuwa influenced na teknolojia, kwa maana kwamba watu watakuwa wana compete kwa watalii, sio physically, watakuwa wana compete kwenye mitandao. Watu watakuwa wanaandika kodi za kuonyesha nchi zao ni nzuri zaidi. Watu watakuwa wanatembelea tourist destination kwa virtual reality tu, anaona ile Serengeti migration kakaa zake London huko. So how do we create a system that will future proof our vision 2050? Kwa sababu inawezekana by 2035 tu tukasema, "Wait a minute, hii document is a serious waste. Let's just go back and create another one," kwa sababu the world has changed.
Lakini kunakuwa na review basically.
Kuna review definitely. That's what I'm trying to say. Sasa Ile review basi, kama tuna review, at least zile predictions zetu kwenye foresighting zisiwe ile standard deviation kidogo isiwe ndo tumepotea tumeenda huku wenzetu wameenda sehemu nyingine kabisa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nikiwa na wrap up, mwisho kabisa kwa upande wangu najaribu kusummarize nilichokuwa nakisema. Pale kwenye document ile kuna eneo la Vision Foundation imeandikwa vizuri sana, governance, peace, security and stability, lakini bado imeondoka na assumption moja ya zamani kwamba governance ni serikali tu. Sijaona imeondoka na assumption kwamba governance ni nini? Ni serikali tu.
Serikali.
We need to create a culture ya watu kujigovern wenyewe. Haya mambo watu kupiga mawe SGR na nini, kwa sababu hawezi kujisimamia. Unapigaje kitu mawe ambacho kinakusaidia wewe mwenyewe? Si umeona? Ko aspect ya effective citizen participation kwenye governance process, kuelewa kwamba infrastructure tumetengenezewa ni ya kwetu, inatusaidia wote. Ile accountability, huu mtaa tuko nyumba sita, kila mtu ana nyumba milioni 500, lakini tunapita barabara ya matope. You understand what I'm trying to say? Ukienda kwenye nchi nyingine unaona kabisa ile citizen governance, watu kusimamia na kuparticipate effectively, kuprotect infrastructure na kila kitu ni aspect kubwa sana. Sijui tunaingiza vipi, lakini naona kwenye foundation hapo ya governance inabidi ingie. Lakini foundation nyingine ya governance ni partnership na strategic collaboration na private sector. Kama tunasema kwamba private sector is at the core of this, how do we ensure kwamba kuna effective participation ya private sector kwenye governance? Kama unatengeneza a task force, do you also engage private sector kwenye hiyo task force? Kama unatengeneza advisory committee, je, mnakutana watu ambao mna thinking sawa au you also engage watu wa private sector ili kuwapa private sector opinion? Kwa hiyo kwenye governance nilikuwa nafikiria kuna umuhimu wa kufikiria beyond what we actually tulivyozoea kufanyaje kuviona. Kwenye human capabilities lazima tujue kwamba tunatengeneza global citizens. Kumekuwa kuna mjadala, tutumie Kiswahili, tutumie Kiingereza, tutumie nini? And I can tell you generation ya sasa hivi Kiingereza na Kiswahili vyote vile hatujui, kwa sababu tunachanganywa. Kiswahili hatuwezi kukitumia effectively na Kiingereza hatuwezi kufanyaje kukitumia effectively. We mwambie tu mtu bwana, nakupa nusu saa jieleze Kiswahili mwanzo mpaka mwisho, utaona balaa lake kama kweli Kiswahili ni kirahisi, sijui umeona. Kwa hiyo we have to find a way ya kuangalia effectively how do we help especially young people. Kama tumeamua tunaenda na Kiswahili, there's nothing wrong with Kiswahili, but let's do it in a better way. Kama tunaamua tunaenda na Kiingereza, tujue kwamba tunatengeneza global citizens. How are they going to compete at a regional level? Kazi zinatangazwa sasa hivi UN, ITU, sijui wapi, tunataka Watanzania wa participate. Kama hawana hizo skills, will they be able to be there? Kwa hiyo issue nyingine ni how do we tutengeneze generation ya lifelong learners, kwa sababu mambo yanabadilika sasa hivi. Degree uliyosoma miaka 4 ukiingia mtaani not necessarily inakusaidia. Unaweza kukuta kila ulichokisoma kimefanyaje, kimebadilika. Kwa hiyo key kutengeneza lifelong learning systems ambapo Watanzania wataendelea kuweza mtu kujifunza na kulearn akiwa nje au ndani ya mfumo wa ajira. Mwisho kabisa, kwenye implementation, issue ya resource mobilization is very key. Where are we getting the resources? Ulituambia mheshimiwa mwanzo wakati unafungua kule kwenye 2025 mambo gani ambayo unahisi labda tusiyarudie. It was heavily donor financed. Kila mission yetu ilikuwa ni tunatafuta hela kutoka kwa development sector. So maybe kuna mambo yale crucial tuliosema machache ambayo ni priority kwetu, tuseme haya tutaya finance wenyewe. Alafu kuna issue za accountability systems pamoja na institutional capacity. Tunatengeneza system gani ambayo itatufanya kama vile sisi tulivyo kwenye private sector, kwa mwisho wa mwaka tuna review zile KPIs. Watu kwenye mabenki wanajua kama uperform, watu wanatoa CEO wanaleta mtu mwingine kwa sababu kuna numbers ulikuwa umepewa hujazifikia.
Sasa kwa ambition tuliokuwa nayo ni lazima tuwe na very robust monitoring and evaluation systems na very strong indicators, na kweli tu award watu kutokana na performance zao. Kama hawana matokeo, hawatupeleki unakotoka, basi watoke. Hawajameet hizo indicators, waondoke. Si umeona? Kama ilivyokuwa huku kwenye private sector. Lakini vile vile kuna issue ya data ambapo tu sasa ni evidence based instead ya kusema tu tumeamua twende na upande huu, is there factual data that actually inform us to make that decision? Mwisho kabisa, hii vision haiwezi kuwa implemented kama haina ownership ya watu. So how do we make it very clear kwa watu kwenye activities ambazo wanafanya, kwenye engagement anazofanya? Mtu huko kwenye private sector aseme kabisa, bwana, tunafanya moja mbili tatu tukiwa tunajaribu kualign na vision yetu ya 2050. Kwenye upande wa government mara nyingi this is easy, mna achieve it hiyo very easy. Mtu yoyote saizi wa serikali ukimgusa document yoyote, cha kwanza anakujibu kabisa kama bwana, tunafanya moja mbili tatu tukialign na vision na ilani ya chama.
Na ilani.
Sasa ka standard fulani.
Ka standard fulani hivi lazima ana copy na kupaste pale.
Sasa how do we do this also kwenye private sector? Kama Bakhresa Group of Company wanaandaa the next 5 to 10 year strategy, nao namna gani wana align na hizo priority ambazo zipo kwenye TDV. That being said, mimi mheshimiwa nashukuru sana kwa fursa mlionipatia. Asanteni sana.
Nashukuru. Out of curiosity, with your age, where did you study and when? Given your age, where did you study and when?
Where did I study and when?
Where and when?
Where? I studied in India. I studied computer science and electronics.
Okay. Okay.
So I'm fairly an engineer, but I lost along the way hapo kwa sababu I studied online. Yeah. Sawa.
Sawa. Nashukuru sana. Tunashukuru sana bwana. Twende kwa Judith. Asante sana. Nani, by the way, I wanna record is for internal use, eh? This is not for the public, so don't worry. Yeah, so don't worry. Usiogope kujiachia Judith.